Zote. Tazama, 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 tazama,
Uishi,
ishi
mtazame huyo aliyeangikwa juu, hivi sasa upate ishi.
hivi basi twae uzima kwa kufurahi, upokee
Kwa Bwana sasa,
ujijue
hakika kwake kuishi, Aishiye kabisa.
Yesu. Tazama,
Tazama,
tazama, tazama, tazama,
uishi,
ishi
mtazame huyo aliyeangikwa juu, hivi sasa upate ishi.
hivi. Tufunge macho. Baba yetu Mungu wa mbinguni, ni mchana mwingine ambao umetupa, tumeingia hekaluni, tunatamani kusikia kutoka kwako. Zungumuza na mioyo yetu, maana tunasikiza. Bwana, tupatie akili ya kuelewa yote ambayo umenuia kutupa. Tupatie utulivu wa nafsi zetu, na ubariki kila mmoja wetu mahali hapa. Wacha neno hili likapandike mahali penye udongo mzuri, ili likawe la faida katika maisha yetu yote, katika jina safi la Yesu Kristo. Bwana Mungu, nami nipatie neema ya kuongea maneno haya kwa ujasiri. Nipe pumzi ambayo mtakatifu itafaa kutoa neno hili sawasawa na utakavyo, katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Haleluya. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Namshukuru Mungu, ni mwema kwangu, ni mwaminifu, ananipenda, ananijua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pia mimi namshukuru Mungu amenitunza na jamii yangu, mimi na mke wangu pamoja watoto wetu tuko wazima. Pia namshukuru Mungu kwa kanisa, kuwa Mungu anaendelea kulilinda vema, muko salama. Bwana Yesu asifiwe. Dhoruba zinapita duniani, lakini tuko salama. Nalindwa na Bwana, mkono wa Bwana haujapunguka ndani yetu, uko pamoja nasi. Hivyo tuna kila sababu ya kumsifu na kumtukuza Bwana kila daima. Bwana Yesu asifiwe. Mitaani kumeoza, mitaani kuna vilio, lakini Mungu ametuhifadhi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametulinda. Wewe na mimi tuko salama, tuna sababu ya kumtukuza Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Karibu mama wa kanisa. Naona sasa si mgeni, mwenyeji wewe. Haleluya. Haleluya. Huyu mwanangu ndiye anakufanya uwe mgeni kila wakati, lakini amejitangaza. Kwa hivyo naona uko karibu nasi zaidi ya kule Malindi. Haleluya. Ingawa tikiti ziko sawa ama Malindi iko rahisi kwa sababu kesho uko naingia kwako, lakini huko karibu nasi sana. Haleluya. Kwa hivyo naomba Mungu akuwezeshe uwe ukija mara kwa mara. Haleluya. Kija mara kwa mara uje tuabudu. Hata mimi natoka Malindi na mke wangu, nami mara kwa mara niko huku. Kwa hivyo hata wewe pia Mungu akuwezeshe uwe huku. Bwana Yesu asifiwe. Pia namshukuru Mungu. Miguuni mwangu nimevaa viatu vipya, nimenunuliwa hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo yule aliyeona Ni afadhali nivae viatu. Akafanya yale ambayo yalipendeza moyo wake. Mungu ambariki sana, amwinue sana, amzidishe sana, na akaitwe heri katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi tuenda kwa maandiko. Taka nizungumze kuhusu kumgusa Yesu, na nitazingatia kitabu cha Mathayo, Luka, sorry, mlango ni wa 8 fungu la 43 mpaka 48. Taka tuzungumze kuhusu kumgusa Yesu. Jua duniani kumekuwa na wengi. Wakati ule Yesu Kristo alipokuwa hapa ulimwenguni katika kiwiliwili cha mtu akionekana kwa macho haya, maana sasa yuko rohoni, hatumuoni kwa macho haya, lakini hata hapa yuko. Haleluya! Wakati ule ni wachache waliomgusa Yesu, ni wachache waliomgusa Yesu. Hata sasa ni wachache wenye kumgusa Yesu, hata ingawa wanamuona, hata ingawa wanamshuhudia, lakini ni wachache wenye kubahatika kumgusa Yesu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kiwango nakusihi usome.
Kitabu cha Luka Mtakatifu mlango ni wa 8 kuanzia fungu la 43 hadi 48. Maandiko yanasema hivi: Na mwanamke mmoja ambaye alitokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote. Alikwenda nyuma yake akaugusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Basi watu wote walipokana, Petro alimwambia, Bwana mkubwa, makutano haya wanakuzunguka na kukusonga. Yesu akasema, mtu alinigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka. Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kusitirika, akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote sababu yake ya kumugusa na jinsi alivyoponywa mara. 48. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako na amani.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya ama hadithi hii ama historia hii inafanyika kando kando ya ziwa, akiwa Yesu Kristo ametoka kijiji kimoja kinaitwa Gerasi. Gerasi huko akawa ametenda jambo kuu, kumponya mtu ambaye alikuwa ni mwenda wazimu, aliyekuwa amefungwa.